Leo ikiwa ni mkesha wa sikukuu ya Krismasi ya mwaka huu, wauzaji na wanunuzi wa bidhaa mbalimbali katika ukanda wa pwani ya Kenya wana hisia tofauti kuhusiana na mauzo. Upande mmoja kuna wale ambao wanaolalamikia hali ngumu ya uchumi, ila kwa wengine kuna wale ambao wanaosema kwamba biashara zimenoga japo si kama miaka ya hapo nyuma. Ripota wa ukanda wa pwani Tobias Chanji na taarifa zaidi kuhusiana na maandalizi ya Krismasi.
Tofauti na ilivyo kawaida kwa wageni wengi ukanda wa pwani kufurika katika hoteli zilizoko fukweni, msimu huu umeshuhudia pia wengi wa wageni wakiridhika na hoteli za kifahari zilizoko katikati ya jiji la Mombasa. Kwa mfano, hoteli Sapphire imepata zaidi ya 80% ya wageni. Kumepangwa shughuli kochokocho kukaribisha sikukuu ya Krismasi.
We have a beautiful Christmas karaoke theme tonight. Carols, so everybody within the hotel, all our guests will be singing Christmas carols. Remind yourself of when you were young, when you used to sing Christmas carols from country music.
Mitaani nako kuna ongezeko la magari na watu. Wengi wamekuja kutazama au kununua bidhaa tofauti kama nguo na viatu kwa sababu ya Krismasi, japo wanasema maisha ni magumu.
Lakini vyombo vimekuwa ghali kweli, vyombo havinunuliki kabisa.
Wauzaji nao kuna hisia mseto.
Kulingana kwa msimu huu wa sasa wa sikukuu, tumepata kama siku 3 peke yake ambayo kwamba kidogo ndo kidogo ilikuwa kuna kazi.
Katika soko maarufu la Marikiti kuna wauzaji wa kuku na nyama. Visu vinaendelea kunolewa kwa nyama zilizopo hapa, ila biashara ingali chini ikilinganishwa na mwaka jana.
Bado ananunua.
Hisia ambazo ni tofauti na wauza bizari katika mlango wa pili.
Sababu msimu huu wa Christmas ndio nyama tunauza kwa wingi. Hivyo leo mna wanunuzi wengi? Wanunuzi ni wengi.
Aronge yake hata moja hakuna. Wewe wapi watu hapa?
Na sisi wenye kuuza spices pia tumepata alhamdulillah. Mihemko ni iko mingi sana na tunasherehekea.
Taswira ni ile ile katika baadhi ya vinyozi. Vinyozi wanahoji kushangazwa na idadi ndogo ya wateja. Kwa baadhi yao, hili huenda likatokana na idadi kubwa ya waliosafiri.
Biashara imeshuka kidogo kwa sababu mwaka jana tulikesha kama siku 3 hivi, lakini sasa naona tumekesha siku moja peke yake.
Naam, ni pilika pilika tu za kipindi cha Lala Salama ambapo Wakenya wanaendelea kujitokeza kununua bidhaa kadha wa kadha ambazo watatumia tu katika sikukuu ya Krismasi. Na kutoka kwetu pia sisi tunawatakia Wakenya wote Krismasi yenye fanaka. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Tukitoka kaunti ya Mombasa tuelekee kaunti ya Nyeri kule ambako familia moja kutoka Karati